Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana. Kipindi hichi cha dirisha la usajili nchini Tanzania bwana, sajili timu tofauti tofauti zimeweza kufanya usajili, lakini bwana kuna usajili ambao umefanyika, usajili wa wachezaji wazuri na usajili wa what a player bwana. Niko na Kamera, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, swaiba wangu, mambo vipi mtaalamu?
Mambo safi, niambie.
Shwari kama bwana, tuambie bwana, kwanza furaha yako baada ya msemo wako what a player kutumika na klabu ya Young Africans, ijapokuwa ni wapinzani wako, na kwenye usajili ule ambao umefanyika jana chini ya rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said, umeweza kushuhudia pale live.
Shwari kabisa, kama kawaida nipo hapa.
Tuambie furaha yako, slogan yako kuweza kutumika, lakini tuzungumzie sasa, tuende kwenye usajili.
Mimi nafurahi sana na nawashukuru viongozi wa Young Africans kwa kuona juhudi zangu, kwa sababu wameona aso zangu jinsi nilivyokuwa napambana, wakaona huyu dogo tumsupport. Wao ndio wameona juhudi zangu mikono. Nawashukuru sana viongozi wa Young Africans, wa viongozi wa chaka tu chaka napenda kuwaita, kwa kuona aso zangu, kwa kuona mapambano yangu, wakaamua wanisupport. Nawashukuru sana kwa sababu hii Watapea imeanza muda, imeanza huko Chobingo ndani, chaka tu chaka, ikatoka chaka tu chaka ikaja Chobingo Chobingo, sasa hivi Watapea iko duniani, na iliyoleta duniani zaidi ni Young Africans.
Duniani
Mimi nilitoa ilikuwa Chobingo, lakini viongozi wa Young Africans, viongozi wa chaka tu chaka wakileta kuna dunia. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa Young Africans kwa kuona aso zangu na mapambano yangu mpaka sasa hivi wameleta duniani Watapea na kuzungumzika. Kingine kwenye swala la usajili, Young Africans nilisema kwenye interview, unajua watu hawajaelewa nimeenda pale kama vipi. Nilisema kwenye interview zangu kwamba vilabu vya Simba na Yanga kwenye issue za kimataifa nataka walete mawata player ambao wanaingia moja kwa moja kwenye timu na kutupa matokeo, kwa sababu Yanga akifanya vizuri au Simba akifanya vizuri taifa linapata nini? Sifa. Kwa hiyo ndio maana nikaomba viongozi wa Simba na Yanga walete mawata player wenye standard za juu za kimataifa kwenye ligi ambao wakija hapa sio tena mawata player anakaa benchi.
wenye standard za kimataifa kwenye ligi ya mabingwa.
Anakuja anaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo ile kauli yangu wakasema sasa wamesikia kauli ya Kamera kwamba nchi inataka mawata player, na kweli wakaniletea mawata player na wakatumia kauli yangu kwamba tunashusha mawata player, wakanicheki kwa sababu mimi ndio mwenye wata player yangu. Wakasema Kamera njoo waone kama hao ni mawata player. Kwa hiyo jana ile nikaenda kuona mawata player. Kuna namba 9 mmoja mweupe yule.
Mrefu hivi giant.
Mrefu mweupe yule giant yule amepanda hivi juu yule namba 9. Yule namba 9 wata player. Unajua kuna player na wata player. Yule namba 9 ni wata player. Go machine immortality. Kwa sababu nimemuona mimi live. Wewe unamuona kwenye TV. Yule namba 9 nimemuona live nikajua hapa immortality.
Na maneno gani alikuwa anazungumza? Unajua mtu namna anavyoongea inaweza ikakupa kitu.
Kwanza nilivyokuwa kwa mbali nikajua Karim Benzema yule jamaa. Jinsi alivyofanana. Nilivyomsogelea nikaona ana roho kama ya Haaland. Unajua roho ya Haaland? Nikajua huyu ana roho kama ya Haaland katili kwenye goli. Nilivyomsogelea kabisa hivi nikamwona kama ana moyo wa Harry Kane. Yani jamaa na mioyo ya wachezaji watatu kwenye moyo wake.
Watatu.
Kwanza yule jamaa striker wa Yanga hana sura ya Karim Benzema. Hana roho ya Haaland katili. Sawa? Hana moyo wa Harry Kane. Sawa?
Mama yangu.
Yaani yule jamaa afu ana heavyweight tena kama ya Haaland.
Maana yake mabeki wa NBC wajipange.
Yaani yule akisema alalie beki wa Mashujaa na Mungu, kiama yule jamaa mtu. Yaani pale mabeki wa Yanga wa pembeni yao kwa hatuna na Maulid Shabalala, wao mwage maji tu. Yule jamaa aluki ni hivi. Yule jamaa mtu, yule jamaa kapanda futi 7 miraba 4. Mtu yuko juu. Yule ndo water player nilikuwa nataka.
Ukasema hii sasa maana choo chako unakiacha hapa, what a player.
Hii mashine na kiacha hapa. Nikamwambia wewe sasa ni water player. Sawa, una moyo wa Haaland, una sura ya Karim Benzema na una roho ya Harry Kane.
Tuhamie kwa yule Zokoani yule.
Zokwane nikamwona yule, achana Zokwane, kuna winga mmoja wamemtoa Zambia, Changwanda MVP wa Zambia.
Changwanda, sio Changwanda sio.
Yule jamaa ni hatari. Nimeangalia hata pale kwenye video zake dribble nziki anavyo dribble, kwa watu ambao mpaka leo hawajawahi kumuona Khvicha Kvaratskhelia, wamwangalie jamaa kwenye NBC Premier League. Siongee kwamba niliitwa nini. Mimi nilikuwa nataka nchi ilete mawata player. Na hizi sifa nazotoa ndio sifa za mawata player. Yaani wata player inabidi uwe na sifa kama hizi ambazo nimeziona jana kwa wachezaji wa Young Africans.
Dribbling zake.
Ana dribble za Khvicha Kvaratskhelia yule wa PSG. Jamani complete winger. Yaani anacheza winga zote, anakupa winga ya kulia, anakupa winga ya kushoto. Yaani Young Africans kote wamepata mtu.
Mama yangu.
Yaani kuja kulia anakupa, kuja kushoto anakupa. Yaani pale akicheza mechi za Yanga yule jamaa hana namba.
Maana yake mabeki sasa hivi wajiandae kutingishwa maini.
Wajiandae, yule jamaa ni mtu. Afu imepanda juu. Yaani akisema achenge afu akulalia kupe nyama. Beki kama umeshindia makando umekula vitumbua, au mwezi yule jamaa. Yule jamaa ni water player. Ukija kule kuwinga mwingine, yule winga na mwili mdogo ila ni msumbufu.
Zokwane.
Zokwane yule wamemtoa Mkomolo yule. Yule jamaa ni winga mdogo lakini mwenye msumbufu. Kwa hiyo nikasema sasa viongozi wa Yanga kweli hapa mmeniletea mawata player na nimeona kweli mawata player Young Africans wa kushindana kimataifa wako pale. Hizo mashine mbili nilizoziona jana siongei. Halo wale watu wameamua.
Maana yake pale jana watu wakasema bwana Kamera kuna AC pale, lakini mbona kama ulikuwa unatoka jasho kwenye paji la uso? Ni hofu kusema kuelekea tarehe 12 unawajifikiria hivi, huyu striker nani atamzuia defender wako unavyoona pale?
Yaani pale nilipofika jana, ile jasho natoka kwenye IC. Sio kwanza, yani nilivyoona wale wachezaji, maana pale walikuwa wachezaji watano. Sawa? Nilivyoona wale matapea tu watatu, nikasema mama yangu, hey, si itakwambia itakuwaje? Maana walikuwa wanatisha, yani wanatisha. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia nikawa natetemeka. Nikasema hiyo tarehe 12 kama tusiojipanga sisi Simba Sports Club, hawa jamaa watatupatia tena. Kwa hiyo ni makatili. Sasa kama watatu wako vile, hao wawili niliona live sitaki kuongea.
Wawili kumbe ambao hawajatambulishwa umewaona.
Mimi nakwambia hao tu mimi hao ambao hawajatambulisha sitaki kusema sana kwa sababu sitaki kuongea sababu nilikuwepo, ila ni mawata player. Sio ma player, ni mawata player. Kwa hiyo watu waseme kwamba kamera sio na nini, hapana. Mimi nilituma nchi klabu zangu zote mbili zisilete tena ma player, zilete mawata player. Na Yanga Africans wamesimisha hilo, wameleta mawata player. Ule namba 9 nimekwambia wata player, ana roho ya Harry Kane, ana moyo wa Haaland, ana sura ya Karim Benzema. Huyo mtu sio mchezo. Ukija ile winga nakwambia anacheza kama kificha. Kwa hiyo Yanga Africans wameshusha mawata player. Ukija kwetu hata sisi Simba Sports Club tumeshusha mawata player. Tuna Ibrahim
Kocha wa Yanga sasa anaweza kuwatumia, wanaweza kuwa wachezaji wazuri, lakini coach mfumo wake anaweza kuwatumia kwa namna ambavyo umemfuatilia kidogo Manqoba.
Ndugu Makoba Niti, nimemwona kwanza mazoezi.
Yeah. Ndugu?
Ndugu Makoba Niti, kocha wa Young Africans, wazee wa chaka tuchaka.
Maanake umemtaja haraka, umemtaja taratibu ili watu nao wajifunze.
Nakwambia nikitaja taratibu kidogo jina lake gumu hata kulogeka lilogeki. Kwa hiyo ndugu Makoba Niti, nilivyomuona kwanza siku ya kwanza mazoezi nilizungumza hiyo clip kwamba kocha mbona yuko serious. Siku ya kwanza anapiga kazi kama Mikel Arteta, muda wote anafanya mambo ya akili. Yaani anaomba wachezaji muda wote watumie nini? Huyo kocha ogopa. Kocha ambaye anaingia mazoezi siku ya kwanza anaonesha hivi tu.
Anafanya?
Hataki kitu chochote zaidi ya nini? Ya akili. Nikasema huyu wata kocha. Unajua kuna kocha na wata kocha.
Na watu kocha.
Sasa nikasema huyu wata kocha kwa sababu muda wote anaonesha wachezaji watumie akili. Nikasema huyu mtu Beni kwa analazimisha wachezaji kwamba watumie nini?
Brain.
Akili. Kwa hiyo yule Makoba Niti kama akawatumia wachezaji wa Young Africans hapa hapa Yanga wameleta mawata player wa kutusaidia kimataifa. Sio ni BCB Premier League.
Naona juzi ukastuka baada ya kumwona anaongea na Chuga ukasema hii talent mwalimu akifika na kweli akazungumza nao akawa anaipa maelekezo.
Mimi nilisema Young Africans kuna usajili wa ndani katika wale wachezaji watano kama nafikiri wa ndani wamesajili. Mchezaji wa top player ni yule Chuga Boy. Chuga Boy ni water player. Niliwahi kusema yule Chuga Boy ni water player, ni talent kubwa. Unajua kuna talent na water talent. Sasa Chuga Boy ni water talent, ni water player. Ukiona kocha anafika mazoezi siku ya kwanza, anamuita mchezaji aongee naye. Huyo mchezaji huyo ni mtu. Kocha aongee na mchezaji wa kwa nini hajaongea na wale mashujaa? Kwa nini hajaongea na wachezaji wote lakini anamuita Chuga Boy. Chuga Boy ni mtu kama Young Africans na viongozi wakaamini wampe sasa winga yake ya namba 7, bwana dogo hii ya kwako. Yule dogo ni mtu anacheza kama Michael Olise. Achana Michael Olise wa Bayern Munich. Muangalie Michael Olise anatoka Reading anakwenda Crystal Palace, ndio yule Chuga Boy anavyocheza. Yule jamaa mtu, kuna mechi za Fontena na Young Africans. Huo Mohamed Hussein Shabalala kumzuia tu yule dogo alikunywa maji katoni 12. Jinsi ya kumzuia Chuga Boy, Shabalala alipiga katoni 12 za maji. Yule jamaa alikuwa anampelekesha muda wote, Shabalala anapukuta jasho. Yule dogo ni winga, ndio kitendo kile Engineer Hersi akasema dogo namuomba, ataniulia mabeki wangu. Kwa hiyo pale Young Africans wamepata mtu. Naona Makoba alipofika pale, Makoba niti akawa anaongea na Chuga Boy. Kwa sababu yule ni mtu, kocha aongee na mchezaji uparanta. Makocha wote waangalie. Siku ya kwanza anapewa kazi, anatafuta ile water player ya kujadili nayo, ya kuipa madini, ndio alimpata Chuga Boy.
Lakini kwenye usajili wa Young Africans kwa namna ambavyo umezungumza sehemu kubwa umefanya vizuri, lakini hamna uparanta.
Young Africans uparanta upo. Uparanta wachezaji wa hapa wazawa, uparanta wachezaji wazawa wale wasema sio watawachukua wafanye wa matalent.
Ipi huo?
Hawaoneshi nuru kwa matalent. Yaani kwa ndani kwa hapa ndani Young Africans usajili uliopitia waopatia ni kwa Chuga Boy. Chuga Boy what a player. Chuga Boy aka Michael Olise, yule dogo ni mtu. Ila kuacha hao wengine hawa hamna. Hao wale wengine uparanta. Sijawaelewa. Yaani kusema eti yule beki namba 3 kwamba atakuwa water player. Haoneshi ile nuru ya water player. Unajua mchezaji ana nuru fulani kwamba huyu atakuja kuwa water player. Ila yule pale haoneshi. Kwa hiyo tunathamini wazawa, wamefanya usajili wazawa lakini sio ule wa kutisha kama wenzetu Simba Sports Club wakamleta Kelvin Nashon, sawa, wakakuletea Chilambo, sawa, wakakuletea nani huyo Msimu, Bakari Msimu. Bakari Msimu ni wata winga anaingia moja kwenye kikosi, Kelvin Nashon ni wata kiungo anaingia moja kwenye kikosi, kuja kwa Chilambo, wata beki kutoka Azam FC. Alikuwa pati namba kwa sababu kuwa na kapteni Mwaikenda. Uwezo kumweka kapteni nje ukaanza na Chilambo. Chilambo alikuwa anacheza Mwaikenda pati majeraha yule jamaa muda wote anapiga kazi. Ndio maana Chilambo alikuwa anaanza, lakini Simba Sports Club Chilambo anaingia moja kwa moja kwenye timu. Kwa hiyo kwenye usajili wa ndani Young Africans wamepatia kwa mtu mmoja. Ila ukienda sasa kimataifa, mashabiki wangu wamshukuru sana engineer. Ameleta mawata player. Yaani wale labda ni warogwe, lakini wakifichwa hivi kwa udi, wale jamani watu. Hasa yule namba 9 ni mtu sana wa kuchungwa pale Yanga Africans.
Tuzungumzie striker lako, umeshusha striker Doumbia, namna ambavyo umetazama clip yake niliyepost pale, bila shaka utakuwa umepitia bwana kamera, umemwonaje yule mshambuliaji wako wa kimataifa kutoka Mali, mfungaji bora wa msimu uliopita katika ligi yao ya Mali?
Ibrahim Doumbia ni what a player, hatari yule jamaa. Kacheza ligi ya Mali ngumu. Kwa hapa Afrika tunasema ligi ya Mali ni ngumu kwa sababu ligi ya Mali imetugia hapa mawata player wengi. Diarra ametoka Mali, what a player mzuri. Mpaka sasa hivi Yanga na Lassine Kouma, what a player mzuri. Simba Sports Club tumemleta Ibrahim Doumbia. Magoli 17, assist 5. Kwenye mechi 24 amehusika na magoli 22. Yule jamaa ni mtu. Na nakupa siri za ndani, watu wengi hawajui.
Nipe baba.
Nakupa hizi za ndani. Kwenye mkataba wa Ibrahim Doumbia na Simba Sports Club ameweka kipengele kwamba asipofunga goli kila mechi akatwe kidole kimoja mkono wa kulia.
Mama.
Yaani huo mkataba aliongea na Simba ni mzito kwamba akasema asipofunga goli, yani mechi anaingia hajafunga goli kwa sababu ameziona timu za NBC Premier League. Klipu zote tumemletea za mechi zote.
Na manake hapo kamera inaanza ngao juu.
Nakwambiaje? Mechi yule Ibrahim Doumbia ameletewa mechi zote za NBC Premier League.
Manake anaanza kukatwa kwenye ngao.
Ameziangalia, akaulaumu sana uongozi wa Simba Sports Club. Akasema mmenileta nicheze hii ligi au mmenileta nicheze mashindano mengine zaidi ya hapa? Wakamwambia kwamba utacheza hapa na kimataifa. Akasema hapa sitakiwi kupangwa, nitakuwa niingie dakika 80 kwa sababu kama nawaonea wanaocheza nao. Kwambia kweli, akasema basi naombeni tena mkataba. Akaitoa mkataba ndo akasaini kwamba mechi za NBC Premier League kama sitofunga goli moja, naomba vidole vyangu vya mkono wa kulia kikato hichi kimoja kila mechi.
Kimoja.
Huo ndio mkataba alioingia Ibrahim Doumbia. Yule jamaa ni what a player. Yule jamaa ni mortality kwenye goli. Yaani yule jamaa on target 3 goli 4. Niambie hiyo moja mwenyewe anatoa wapi? Yaani ukimpa akipiga on target 3 anapiga kamba 4. Hata hiyo ya moja utaitoa wote utajua unapata wapi.
On target
Yaani Clatous Chama tu awe vizuri msimu huu, aamke safi.
shughuli yako.
Alafu mpe namba 10 Chama, alafu winga achukue seti ya Ulaya, winga achukue Libasi, alafu wote umwangalie yule jamaa. Yule jamaa ni what a player. Yule jamaa ni mtu. Kwanza sielewi mpaka sasa hivi kwa nini Simba Sports Club tunamng'ang'ania Selemani Mwalimu mpaka tunaanza kutia aibu mitandaoni kwamba mikataba. Akati tuna watu Fusnaini ya Mpanzu, sawa, namba 9 yangu Ibrahim Doumbia, Selemani Mwalimu on target 10 afupi hata goli moja. Tunaingia kwenye aibu ambayo hazina mantiki. Selemani Mwalimu sio hata player, Selemani Mwalimu sio hata mshambuliaji. Ndio maana nasema kila siku washambuliaji, wachezaji, ombeni bahati kama Selemani Mwalimu au Oliver Morata. Hawa watu hawa leo Selemani Mwalimu aligombania na Wydad Casablanca na Simba. Si maajabu ya dunia Selemani wa kugombaniwa vile. Kwa hiyo Simba tumeleta Ibrahim Doumbia, wata mshambuliaji, wata player ndani ya Simba Sports Club, ametoka huko kwao ligi ngumu ya Mali, ligi yenye mawata player, goli 22 katika mechi 24. Anakuja Simba Sports Club anaingia mkataba mgumu kwamba asipofunga akatwe vidole kwenye mkono wa kulia kwa sababu kila mechi atakuwa anatia kamba. Na amelaumu sana kwa nini wamemleta kwenye ligi nyepesi kama hii hapa. Kwa sababu clip zote tumempa. Kwa hiyo anaanza tarehe 12. Kwa hiyo Baka na Jobu waamke vizuri. Wasiende kula chips za Sinza wakaja legelege. Yule jamaa atapiga hat-trick hiyo mechi.
Nimeona kwa namna ambavyo timu zote zimejiandaa msimu huu, umeona ulivyokuwa mgumu. Unadhani katika msimu huu mnyama leo akiwa anaanza mechi yake kule ya CECAFA kwa ajili ya kujiandaa, unaona utakuwa ni msimu wa namna gani Kamera?
Msimu wa NBC Premier League sasa hivi ni mgumu. Yaani katika msimu ambao wa NBC Premier League mgumu ni msimu huu. Ukiangalia Azam FC wameshusha watu vyuma, wameshusha vyuma mpaka yule beki Mano sio kutoka Al Hilal wamemleta hapa, wameleta vyuma kutoka Kongo, ma MVP Azam FC wametua. Sawa. Ukija kuangalia Young Africans chaka chaka usajili wa kimataifa ndio hawafai kabisa. Wale wanakuja kuharibu NBC Premier League tusipokuwa serious. Kwa sababu wameleta watu ambao wewe na wewe winga yao alikuwa ametoka ukabwa na Enzo Fernandez kama wanavyosema wasemaji wao. Amecheza mechi ya Argentina kirafiki. Huyo ni player wa kawaida. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans msimu huu ameleta watu, ukija kwa Simba Sports Club msimu huu wanatoa vyuma. Kwa hiyo NBC Premier League katika ligi ambayo itakuwa ngumu ni msimu huu. Ukiingia legelege ili kombe watu wanapita nalo yoyote yule.
Kimataifa nani atasumbua kwa namna ambavyo umeangalia kikosi chote na namna ambavyo watu watacheza?
Kimataifa wote watasumbua. Kimataifa Simba na Yanga wote wana timu nzuri. Yaani sasa hivi kimataifa zile timu za kimataifa zikisema zije wanavyotujaga, tunafika hatua nusu finali. Kwa sababu msimu huu tumeleta watu. Simba Sports Club tuko chini ya Steven Barker, wata kocha, kila mtu anajua uwezo wa Steven Barker. Ukija Young Africans ndugu Manqoba Mngqithi, wata kocha, kocha yuko vizuri, CV yake iko vizuri toka yuko Golden Yalo, ile timu imeipa sana mikeka na nipa hela. Kwa hiyo alikuwa kocha mzuri na sasa hivi kanipa sana hela yule.
Umemfuatilia akakupa sana mikeka.
Timu nyingi zimepiga woni. Kwa hiyo yule pale Manqoba Mngqithi sio kocha wa leo, nimemjua toka muda, toka huko Golden Yalo sijui huko kwa South Africa na amekuja Young Africans. Kwa hiyo Yanga wamepata kocha, Simba Sports Club wamepata kocha. Kwa hiyo kimataifa na nikiangalia kimataifa sasa hivi timu kubwa nyingi hazipo, Wydad, Raja Casablanca, ziko hizi upanta upalanta. Tutazikanda sana msimu huu.
Ndio.
Yeah.
Ndugu yangu Kamera bwana, umenisikitisha sana. Hujasema kuhusiana na dhuluma ambayo amefanyiwa Lionel Messi La Pulga, Soccer Genius. Bwana, watu wanasema huko vyombo vya kimataifa alistahili kupewa Rodri, kwa nini kapewa pale?
Ukimwangalia Rodri na Messi, sawa? Messi na Rodri alio stahili kupewa tuzo ile ni Rodri. Akikosa Rodri angepewa Kylian Mbappe, the children god napenda kumuita. Goti wangu mdogo Mbappe. Kwa sababu Rodri ameonesha, Rodri amefikisha timu mpaka finali. Rodri amecheza mpira mkubwa kuliko Lionel Messi. Messi ukiangalia mara ya kwanza mashindano ya kombe la dunia, kwanza chanzo cha kumpa tuzo mpaka Rodri, wameangalia kwamba mtu alikuwa anacheza mechi gani. Maana Messi alikuwa anacheza kombe la dunia, alikuwa anacheza AFCON, amemwaga mechi dhidi ya Cape Verde, amemwaga mechi dhidi ya Algeria, akaja akamweka mechi dhidi ya Egypt. Alipokuja kukutana na wata timu sasa, timu ngumu kama England, Timu ngumu kama Spain, unaona mechi ya Spain Argentina nzima haijapiga hata on target. Yaani ile shoot kulenga lango Argentina nzima hawajafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana wamempa tuzo Rodri kwa sababu hakuna kujificha kwa mambo ya kisiasa, mpira na siasa haviingiliani.
Wanasema kulikuwa na mambo ya kisiasa nyuma.
Argentina walizidiwa, Argentina hawana timu. Wewe kiungo mpaka leo Paredes, beki wa pembeni mpaka leo Molina. Yaani mpaka leo beki Otamendi, hiyo timu ina watu. Mpaka leo mshambuliaji wao Lautaro Martinez. Yaani pale ni wataplan Julian Alvarez kidogo ndo anaonesha. Kwa hiyo ukija kwa Spain, kwa Argentina walikuwa na haki wa kutoka bila hata on target kwa sababu hawana watu kama Spain. Spain ilikuwa imejaa viungo. Mtu kama Fabian Ruiz anamweka nje, mtu kama Pedri yuko nje. Nje kuna Ferran Torres. Katika karibu unakutana na Rodri, unakutana na Jude Olmo, unakutana na Fabian Ruiz eneo la kiungo. Wewe eneo lako la kiungo una Paredes. Miaka 38 anacheza River Plate huko Argentina. Utapiga on target kwenye hiyo timu. Namba 10 yako mpaka leo Andunje, Lionel Messi. Unamtumia mpaka leo Andunje kwenye mechi ngumu. Unafikiri utapiga hata on target? Mtu kashazeeka kipewa kikumbo tu ameanguka chini. Watu wanabeki wakati kubasi. Kwa hiyo Argentina hamna mambo ya kisiasa. Halikuwa hawana hata timu mbele ya nani? Ya Spain, na ndio maana wamekandwa.
Ndio. Kitu gani ambacho unaweza kumalizia bwana kuwaambia hapa wadau wa Simba Sports Club ambao wanakutazama?
Kitu cha kuambia mashabiki wa Simba Sports Club, nawaona maneno mengi kwamba oh, Kamela msaliti, Kamela ameenda kwenye nani la Yanga. Nawaona maneno yao, lakini nikwambie hata wewe Juma, unapigiwa simu katambulishe Mawata player uendi. Wewe yani unapigiwa simu sasa, Juma nenda katambulishe Mawata player.
Juma nani sasa?
Yoyote mimi nimefanya tu mfano. Yaani hao ambao wanasema mimi nimeenda kule tukio la Young Africans, sawa. Kwanza mimi sijaisaiti Simba Sports Club. Kwa sababu pale nimeenda na begi ya Simba Sports Club. Nikamwambia hapana, nakwenda na jezi yangu, nakwenda na chama langu pale pale.
Ukaitangaza na Betway.
Sasa kama mashabiki wanasema mimi ni msaliti, nawaambia hata wao umeitwa sasa kuwatambulisha Mawata player. Watu wameitwa kwenye jambo la nchi. Pale nimeitwa kwenye jambo la nchi kuwatambulisha Mawata player ambao wataipa heshima nini nchi Young Africans. Wewe Juma ukaitwa upipigiwa simu papu uende pale, utakataa. Mimi nikasema niende nikatambulisha Mawata player, lakini bado timu yangu ni Simba Sports Club na nitaendelea kuipambania nini Simba Sports Club. Na niwaambie kama wanavyolaumu, na naipenda timu yangu muda wote, na wanavyolaumu waangalie.
Na unaipenda sana.
Na hata kwani mimi nimeanza leo hizi aso zangu Young Africans, mimi nitaendelea kuwashukuru maisha yangu yote. Kwa hapa waliponifikisha ni wao. Young Africans ndio wamenifikisha hapa, kwa sababu mimi nilianza chini, sikupata mtu wa kuniinua nijijuu. Lakini viongozi wa Young Africans sawa, waliona thamani yangu, waliona thamani ya aso zangu na maneno yangu, mpaka wakaanza kuyatumia na kuniita niende kwenye jambo. Mimi pia nimeitwa kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa Wata Player, na mimi nimeenda pale kwa sababu kutambulisha Mawata Player. Sijaenda kama shabiki, nimeenda kama Mtanzania, kwa sababu wale Mawata Player mbunifu.
Mtanzania mbunifu.
Nimeenda pale kama mbunifu, wewe umeweka mfano mzuri. Nimeenda kama mbunifu wa jina la Wata Player na kutambulisha Mawata Player wa nini? Wa nchi yangu ambao wataipa faida nini? Tanzania.
Kwa mfano pale ingekuwa mtu mmoja sio wata player, ungemchomoa, ungesema huyu sio wata player.
Pale pale ningesema. Ndio maana kabla ya kwenda nilimpigia simu semaji nikamwambia mnaniita hapo nije mna Mawata Player? Wakasema njoo utakutana na Mawata Player. Na nimefika pale nikamwambia hawa watu, hawa Mawata Player na wapige tu kazi, wale ni Mawata Player, wale ni wachezaji. Huu sio uongo. Beki zetu zikiamka ugonjwa ugonjwa, wale mmoja anapiga hata trick. Wale watu Yanga wameshusha watu Mawata Player kweli wakufa mtu. Yaani beki zako zikiamka zimekula vitu havieleweki, hatiki wanapiga. Kwa hiyo pale nilienda kutambulisha neno la Mawata Player. Sasa hao wanaosema sio ni nini, hata ungekuwa wewe.
Hawajakushangaa wale wachezaji kuona una jezi nyekundu ya Simba, na kwa sababu watakuwa wanamfuatilia wakasema mpinzani wao ni wewe, hawajakuuliza uliza bwana vipi wewe mchezaji yani.
Kwanza nilipofika pale na jezi ya Simba, nasema hii nilikuwa sitaki kutoa hii siri, lakini kwanza nikwambie wewe, usitangaze sasa.
Sitangaze.
Nilipofika pale wale wachezaji wale Mawata Player Young Africans walikuwa kama watatu hivi wakanifuata. Sawa, huyo mmoja wa namba 9 ndo namchukia yule anafanana na Benzema yule katili jamaa anaonekana.
Mwenye roho ya
Mwenye Lola Haaland yule. Yule jamaa katili sana. Alipoona jezi ya Simba akanifuata. Akanionyesha hivi kwamba akianza anafanya hivi. Amenionyesha kweli yule namba 9.
hivi 5.
Yule katili amenionyesha 5, yani kwamba sijui atatupiga. Kwa kunaona jezi ya Simba anashangaa kwa sababu yule ya viongozi wangu na roho mbaya, yani wachezaji wako watambulisha wanaonyesha maadui. Yaani wao wamefika jana wakaonyesha maadui zao kwamba nyie maadui zenu jezi zao wanavaa hizi. Sasa nimefika pale wakanishangaa, ndio akanifuata yule mrefu seka yule. Akaniambia hivi, sijui Kiswahili mimi na mimi Kiingereza kidogo kwa kipande. Anafanya fanyia hivi, sijui alikuwa anaonyesha maana yake nini. Kwamba wewe wewe, nikasema hapa kazi ipo.
What 5?
Ananiambia wewe wewe, ananishika jezi yangu ananiambia wewe wewe, nikasema leo ndio nikaanza kutoka jasho, nikasema hapa kuna balaa. Huyu jamaa hajakutana na sisi anaonyesha hivi. Huyo steka wa kwanza Yanga Afrika. Kukaa kwa akaja winga. Winga ule mfupi ule. Ana hasira sana. Kwanza akanipa mkono akaniambia wewe. Akashika tena jezi yangu wewe. Wewe. Akaonyesha tarehe, yani anafanya hivi, tarehe hivi hapo ananiambia hivi. Bana kazi ipo wanangu.
Tarehe 12 mbili.
Wamenishambulia sana wachezaji wapo ya Yanga. Wote wanaonyesha vidole vidole. Mmoja akanionyesha hivi, mwingine akaniambia hivi, mwingine akaniambia
Hujaambia sasa wewe una Rushine the Rock.
huo muda unapata hapo unanishambulia, unaniambia ni wewe ujiandae.
Yaani wewe pale. Kwa hiyo hii si nimeitoa kwa viongozi wajue hiyo. Nilipofika pale na jezi yangu, wale wachezaji wote wa Yanga wanajua si maadui zao. Muda wote wananiambia hivi tu kwamba wewe mjiandae hizi hatari mwanangu.
Ndio. Bwana, shukrani sana Kamela.
Asante sana.
Mtu hatari kabisa.
Nipo.